Tena weka mpira moja ndani huko. Mohamed Hussein Zimbwe Junior anafunga bonge moja la bao na mashabiki wa Simba wanakisi mwa mwa mwa. Ilikuwa ngumu, ilikuwa ngumu, lakini Mohamed Hussein akasema hakuna mkate mgumu kwenye supu. Akaunyunyiza mpira ambao Shaban Kado aliona nyoya. Shaban Kado hakuona hata vumbi pengine. Mohamed Hussein Zimbwe Junior akishindilia, shindilia, shindilia.
Mohamed Hussein Tshabalala Zimbwe Junior, hivi ndivyo unavyoweza kumuita, lakini pia kifupi chake ni M15. Huyu ni beki wa kushoto katika klabu ya Simba, na leo tutamwangazia kinaga ubaga, yaani katika vipengele vyote vya kiufundi, kuanzia kwenye majukumu yake ya kimsingi na hata yale ya ziada. Kabla sijaenda mbali, labda nikwambie tu kuwa Tshabalala amekuwa mpya na mtamu dimbani. Je, ameimarika kitu gani? Baki na mimi. Kupitia uchambuzi huu utajua kiundani majukumu ya beki wa kushoto uwanjani na anatakiwa acheze vipi, lakini pia utajua ubora wa Tshabalala upo wapi, bila kusahau udhaifu wake. Utajua kwa nini Tshabalala hupangwa zaidi ya Gadiel Michael akiwa Simba tofauti na Taifa Stars. Lakini kubwa zaidi utajua kiufundi kiwango cha Tshabalala kinaenda uelekeo gani kwa siku za usoni. Kama ni mgeni hapa, kumbuka kusubscribe na kubofya alama ya kengele. Hapo utakuwa wa kwanza kufikiwa na taarifa zetu. Bila kupoteza muda, twende sawa. Wote tunajua kuwa Tshabalala ni beki wa kushoto kama alivyo Marcelo wa Real Madrid. Yeye huunda jumla mabeki wanne katika safu ya ulinzi ya Simba chini ya Mbelgiji Sven van der Broek katika mifumo yote ya kocha huyo, yaani 442, 4132 au 4411. Katika mifumo yote Tshabalala hucheza kwa staili inayofanana. Staili yake ni ya kisasa kabisa kiasi cha kumlinganisha na mabeki wengine barani Ulaya wanaocheza katika nafasi yake, wote wakiwa na sifa moja ya kupanda na kushuka, yaani overlapping na downlapping. Katika hili Tshabalala unaweza kumuona vizuri katika vipindi vitatu vya kiuchezaji uwanjani. Moja ni katika kipindi cha kuunda shambulizi kuanzia nyuma. Golikipa wa Simba huanzisha mpira kwa kupiga pasi fupi kwa beki wa kati au pembeni kutegemeana na washambuliaji wa timu pinzani wamejipangeje. Lakini mara nyingi Nyoni na Wawa hutanua uwanja ili kujipa nafasi ya kupokea pasi kutoka kwa golikipa. Kitendo hiki humpa nafasi Tshabalala kusogea juu zaidi pembezoni mwa uwanja. Tshabalala anapoianza safari hiyo humtazama kwa ukaribu kiungo wa ulinzi. Kama kiungo huyo atakuwa amekaba, Tshabalala hujitenga pembeni na kutengeneza nafasi ya kupokea pasi. Pasi hii hutoka kwa beki wa kati au kiungo wa ulinzi pale anapokosa nafasi ya kupiga pasi kwa kiungo wa kati. Katika hali kama hii, Tshabalala hufanya kimoja kati ya vitu hivi viwili. Kwanza ni kupiga 1-2 na kiungo wa kati au kwenda mwenyewe kutokana na uwezo wake wa kupiga vyenga na kasi akiwa na mpira. Lakini kama kiungo wa kati atakuwa hajakabwa, Tshabalala hupanda juu zaidi ya uwanja na kumlazimisha winga kuingia ndani ya uwanja na kuongeza idadi ya wachezaji. Kwa hiyo, wakati wa kipindi hiki, yaani build up period, Tshabalala humtegemea sana kiungo wa ulinzi ili yeye kuoverlap au kubaki katika eneo lake mama la kiulinzi. Lakini pia kumbuka, haya yote hutokea kutegemea na mikao ya wapinzani na mpangilio wa kimajukumu. Kwa mfano, Simba inapokutana na timu yenye mawinga wanaochezea pembeni au juu muda wote kama wa Azam FC, mambo yote hubadilika na huwa hivi. Golikipa wa Simba anapokuwa na mpira, Wawa na Nyoni huwa tayari wamekabwa na Shaban Idi Chilunda na Chola Chirwa, huku Tshabalala na Kapombe huwa tayari nao wameshakabwa na Idi Nado na Never Tigere mtawalia. Tafsiri yake ni kwamba Simba na Azam wana idadi sawa ya wachezaji katika eneo la Simba. Hapa ndipo Manula huongezeka kama sehemu ya mchezo na kufanya Simba kuwa na faida ya kuwa na wachezaji watano kwa wanne. Hapa Manula hupiga pasi ndefu na kudondosha mpira katikati ya uwanja ambapo Simba wanakuwa wengi kuliko Azam. Hapa Tshabalala huwa hana kazi kiufundi, lakini endapo kama Idi Nado ataamua kuingia kati kuwasaidia Bryson na Sure Boy, itamfanya Tshabalala kuwa wazi. Katika tukio kama hili, Tshabalala huwa mchezaji wa pili kupokea mpira kutoka kwa Manula, naye kupeleka mbele kwa kupiga pasi fupi au kuingia mwenyewe. Pili ni kipindi cha ushambuliaji katika eneo la kati, yaani creating zone, na eneo la mwisho, yaani finishing zone. Hiki ndicho kipindi muhimu sana kwa Tshabalala. Tshabalala anaonekana kuwa ni mchezaji mzuri kutokana na pasi na mikimbio anayoifanya katika kipindi hiki. Tshabalala hupiga aina mbili za pasi wakati wa kushambulia. Kwanza, hupiga pasi fupi kuingia ndani, mara nyingi ni kwa kiungo wa kati au yeye kutaka kuupokea tena mpira mbele, yaani 1-2 kisha kuingia nao ndani, au kupiga cross au V-pass kwa ajili ya kuwalisha washambuliaji. Aina hii ya pasi hupigwa katika maeneo yote, yaani creating zone na finishing zone. Aina ya pili ya pasi ni ya mbele, yaani forward pass. Pasi hii hupigwa kwa winga wa kushoto au mshambuliaji aliyeamua kutumia eneo la wazi upande wa kushoto. Tshabalala akishatoa pasi hii, yeye huingia ndani na hata kulifikia eneo la boksi. Hapo huwa tayari kushambulia na hata kufunga. Tshabalala wa zamani aliufinya uwanja, alijizuia kuingia ndani zaidi wakati wa kushambulia na hata kushambuliwa. Yaani ilikuwa ni ngumu kumuona Tshabalala akiingia ndani usawa wa nusu ya uwanja kwa kushambulia au kulinda. Lakini Tshabalala wa sasa anaingia nusu ya uwanja, anashambulia na kulinda. Tatu ni kipindi cha kujilinda. Miongoni mwa vitu ambavyo kwa upande wangu naona ni udhaifu mkubwa katika kikosi cha Simba ni kipindi cha kujilinda, hasa mabeki wa pembeni wakiwa ni Kapombe na Tshabalala. Mabeki hao wawili wote wana asili ya kushambulia kupitia pembeni. Katika baadhi ya vipindi Simba hujikuta inakosa balance katika eneo la ulinzi kutokana na kupanda kwa mabeki hawa wawili. Hii huifanya safu ya ulinzi ya Simba kubaki na mabeki wawili wakati pekee na kuipa faida timu pinzani kwa mashambulizi ya kushtukiza. Mfano, katika mechi ya ligi kuu dhidi ya Yanga, makosa kama haya yalijitokeza na almanusura Yanga wapate goli baada ya Mkude kupokonywa mpira akiwa katika eneo lake la kiulinzi. Tatizo sawa kama hili limejitokeza tena katika klabu ya Tottenham, yaani kipindi cha Mauricio Pochettino. Totti walianza na mabeki Dan Rose na Serge Aurier kama mabeki wa kushoto na kulia. Wakati huo huo, kiungo wa ulinzi hakuwa na tabia ya kuingia kati ya mabeki wawili wakati wa mashambulizi. Tottenham ilifungwa sana na hata kumfukuza Pochettino. Mourinho alipopewa timu tu, cha kwanza ni kuhakikisha Totti inabaki kuwa na beki mmoja mwenye asili ya kushambulia ili mwingine aimarishe ulinzi. Hii ndiyo maana Mourinho aliamua kubaki na Aurier na kumpeleka kwa mkopo Dan Rose Newcastle. Kwa nini amempeleka kwa mkopo? Kwa sababu anajua ipo siku atampata kiungo wa ulinzi anayefaa kucheza pamoja na mabeki wawili wenye sifa inayofanana. Turudi Simba. Katika vipindi vingi vya kiulinzi, Tshabalala hujikuta anasubirishwa wakati Shomari anapopanda kushambulia. Tshabalala husubiri ili kuweka safu ya ulinzi katika balance. Tshabalala huungana na mabeki wawili wakati na kujitanua vizuri na kuziba eneo la Shomari aliyepanda kushambulia. Nidhamu hii kwa Tshabalala ni ya kujivunia, kwani kwa sasa anaonekana kuongeza eneo la yeye kutumika uwanjani. Tujiulize swali moja muhimu, je, ni kweli Tshabalala hupenda kumpisha Kapombe kwenda kushambulia na yeye kubaki eneo la kiulinzi? Jibu ni hapana, bali ni makosa ya Jonas Mkude. Kivipi? Twende sawa. Kwa staili ya uchezaji wa Mkude kwa miaka nenda rudi ni kucheza kama kiungo wa ulinzi akiwa juu ya mstari wa mabeki. Ingekuwa ni faida kwa Tshabalala na Simba endapo kama Mkude akiingia kati ya mabeki wawili wakati timu inaposhambuliwa. Kitendo hiki kwa lugha ya kitaalamu huitwa sweeping, yaani Mkude sio sweeper. Faida ya sweeper ni kuongeza idadi ya mabeki pindi beki wa kulia na kushoto wanapoenda kushambulia. Mkude akiingia kati ya Wawa na Nyoni watakuwa na uwezo wa kujitanua vizuri na kuziba eneo lote la kiulinzi. Jukumu hili alilifanya vizuri James Kotei, Iron Man, enzi akiwa ndani ya Msimbazi, na kuwaruhusu mabeki wa pembeni kushambulia bila tahadhari wala wasiwasi. Hadi kufikia hapo sina cha ziada. Niambie, kiwango cha Tshabalala unakiona wapi baada ya msimu kuisha? Kumbuka kusubscribe na kubofya alama ya kengele. Hadi siku nyingine, kwa heri.